Atakusaidia kwa jinsi ambavyo utaweza kuishi kipindi hiki. Tunahitaji kuishi kipindi hiki, tunahitaji kuishi. Hayo mengine yote yaweke pembeni sasa. Unahitajika uishi kwa sababu haujafa. Na ili uweze kuishi bila kuingia mahali pa makosa, lazima ujue ni nani unayemsikiliza na nani katika unamsikiliza. Or else unaweza ukajikuta wakati unakuja kuelewa kwamba kuna hiki kimetokea, wewe ulishatumbukia huko bila kujua. Mambo ya kwenda kijinga ujinga, kwenda kama vile hatuelewi nini kinaendelea. Ifike mahali kanisa tuelewe sasa. Dunia imegeuka, mfumo umegeuka, na sisi lazima tujue namna gani. Wakati Mungu alipokuwa anatugeuza, sisi tumekuwa tunakataa. Lakini ifike mahali tujue kabisa wokovu sio huu tunaoishi. Wokovu huo tumeshageuzwa, tunaingia katika hatua nyingine, na lazima tuielewe hatua tunaokwenda kuingia, na tujue namna gani tutaishi hapo na Bwana tukiwa hapa duniani. Kwa hiyo tutamwambia Mungu atusaidie. Kwa kweli hatuwezi. Hatuwezi. Mimi nilipoona wakati najulishwa kwamba nimeingia, kwanza mimi hofu iliniingia kama mwanadamu, mpaka nikaanza kusema sasa huku duniani naishi nini tena? Si afadhali ningekufa kabla. Nikamwambia Bwana nisamehe, ila sasa nifundishe namna gani ya kuishi. Na sasa ndio mimi ndio alinipa hiyo, nikasikia tunapata nguvu kwamba andaa mazingira yako, maana hapa hakuna anayekwepa. Naomba nikueleze, unaweza ukahama kila kanisa, ukahama makanisa, lakini hapa hakuna pa kuhama. Hapa ni inakutaka wewe namna gani ya kufanya. Kipindi cha utumishi wetu ambaye ni mgumu sana huu, mgumu, mgumu sana huu. Bwana anasema hivi, wewe ambaye umekuwa ukisema kwamba bado una muda, anasema hauna tena muda. Kile ambacho ulisema utafanya kesho, kile ambacho ulisema bado muda wako upo, unaruhusu, kwa sababu naweza ukafanya hivi na hivi kwanza ndio nije nikafanye hiki na hiki tena. Anasema jifunzeni kwa mitume, waliukomboa wakati, na wakati umeshaisha, wakati uliobakia ni wa kukombolewa. Jifunzeni kwa Yesu, alikaa miaka 3.5, aliukomboa wakati mpaka anamaliza muda wake wa kuishi duniani, alikuwa ameshakamilisha kazi. Je, mimi na wewe nimeishi, nilikotoka ni mbali, lakini nilikosogelea ni karibu sana. Nina muda gani tena wa kusema nina kesho? Ili uweze kujua ni namna gani unaweza kuukomboa wakati wako. Kila wakati unaotumia vibaya una gharama ya kulipa. Una gharama. Hey,
Ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, ninasema, ninasema ndio, ninasema, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema.
ninasema, ninasema, sema. Sikiliza tena. Anasema mpaka Ibilisi akafika hatua aliyofikia wakati kanisa limelala. Ana kazi kubwa sana aliyofanya wakati kanisa limelala.
Wakati umefika, ana kengele yake kwa kupitia simu yake kuliamsha kanisa. Anasema napita sasa, napita sasa, napita, napita kila mahali kuliamsha kanisa. Wewe usikiaye sauti hii, amka usingizini ulikolala, maana unayo ya kufanya kwa ajili ya ufalme, na muda ulio nao si rafiki yako tena. Nitakapoweka simu yangu chini, hakuna atakaye kuamsha tena. Itumie nafasi hii kujua ni nini ya kupasayo kufanya. Inasema ndio, inasema ndio, inasema ndio. Kazi yangu inalala, watu wangu wanaangamia. Yuko wapi yule ambaye anaweza kusimama kwa ajili yangu? Yuko wapi? Yuko wapi? Ninamtafuta mtu, ninamtafuta mtu, ninamtafuta mtu, ninamtafuta mtu atakayesimama kwa ajili yangu. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Na ajitokeze sasa. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Ibilisi anajua kutenda, nyinyi mnajua kufikiri. Je, una taarifa? Ni maelfu ya wangapi wanashuka kuzimu kila dakika? Una taarifa? Je, una taarifa?
Ah. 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 Wako wapi niliowanunua kwa damu yangu ya thamani? Wako wapi? Wako wapi? Ah. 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 Yes. Yes. Turehemu. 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 Tusamehe kwa kushindwa kusimama kwenye nafasi. Tusamehe kwa kushindwa hata kutambua. Tusamehe maana hata taarifa hizo hatuna, maana tumepotea na mambo mengi. Tumeona mambo yako salama na shwari, lakini Baba, wanaoangamia ni wengi. Turehemu, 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 turehemu. Turehemu watumishi wako. Turehemu uliotununua kwa damu yako ya thamani. Turehemu. Turehemu kwa gharama uliolipa pale msalabani. Turehemu Bwana. Turehemu Yesu, turehemu. Turehemu, tumekudhalilisha, turehemu. Turehemu, turehemu, turehemu. Turehemu Baba, turehemu, turehemu. Turehemu Yesu, turehemu. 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 Na ukaiachia damu yako. Yesu, damu yako. Damu yako ukaiachilie. Itutakase, tusafishe, tuondoe katika uharibifu huu. Ifungue ufahamu wetu, tuweze kuelewa, tuweze kujua. Tumepotea, tunayoyawaza ni nje ya moyo wako. Tumetoka nje, tunawaza tofauti kutokana na yale tunayoyasikiliza kutoka kule tusikokujua. Yesu, Yesu, Yesu. Ah. Yesu, Yesu. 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 Yesu wangu. Yes. Ninaelewa Isaya alipokuona akaelewa kwamba midomo yake ilikuwa ni michafu, akaomba utakaso. Baba, leo tutakase. Kila tulipojiona tuko sawa, kumbe leo kipimo chako kimetuona. Tutakase. Naomba Bwana tutakase kwa damu yako, kwa kaa la moto Bwana, tutakase, tusafishe, tuondolee makunyanzi yanayotushikilia na madoa yanayotuzuilia na vizuizi vya kila namna vinavyotushikilia, tunashindwa kwenda, na kila tukienda tunarudi. Oh, tusaidie. Ni kweli tumekuwa walegevu. Turehemu Baba, tujalie neema ya kusimama. Baba, tumekuwa wabinafsi, kila mmoja anataka afanye kwa ajili yake.
Baba, tubomolee hiyo mipaka tuliyojiwekea na kujizungushia uzio wa ubinafsi. Turehemu Baba, tusamehe, tumekuwa na roho ya binafsi. Kila mtu anaoni faida ya ufalme, anaangalia faida yake. Turehemu Baba, tusamehe, tusaidie. Roho Mtakatifu, tusaidie kuelewa, tusaidie kusimama, tusaidie kufanya, tusaidie kutenda sawasawa na mawazo yako Bwana, katika yale ambayo Bwana umetusikizisha. Ulishasema, mbona tumekuwa wakaidi? Tusamehe Bwana. Ulishasema twende, ulishatutuma twende, mbona tumekaa? Turehemu Baba, turehemu ili tupate kuinuka sasa. Damu yako ikatusafishe, damu yako ikatuoshe, ili tukasimame. Nirehemu Baba, nisamehe Baba, nisamehe. Kuna wakati, kuna mahali sikusimama kwenye zamu yangu na nafasi yangu. Nirehemu Baba, nisamehe Baba, nitakase Bwana, wacha damu yako ikape.